Hiyo ni kwamba mawakili wa mbunge huyo wa Juja anayedaiwa kutekwa nyara George Koimburi wamepinga taarifa ya inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kuwa mbunge huyo alijiteka nyara kwa ushirikiano na wandani wake wa karibu. Wakiongozwa na wakili Ndegwa Njiru, mawakili hao wamesema usemi wa inspekta mkuu wa polisi una njama fiche ya kutosema kilichojiri kwa mteja wao, huku wakimtaka Kanja kuelezea Wakenya zaidi ni kwa nini walinzi wa mbunge huyo waliondolewa kabla ya tukio hilo. Na walizungumza haya katika hospitali ya Karen alikolazwa mbunge huyo kupokea matibabu ya kuhusisha serikali kwenye utekaji nyara huo kwa nia ya kutaka kunyamazisha upinzani, hasa chama cha DCP.
Ngoja tu.
Yes, hapo mko sawa kidogo kata.
Kila mtu lazima aonekane. So mnyamaze tu tupate hizo listening shots, eh? Okay.
The vigor to suppress, to arrest, to abduct leaders who do not agree necessarily with the Kenya Kwanza government is on a higher gear. And this is purely meant to make sure that our resolve is gone. The DCP party has no elected leaders who are supporters of that party. And the ultimate goal, and we are very much aware, is to arrest Rigathi Gachagua.
We are witnessing misuse of police power and use of police brutality to suppress the voice of the opposition, which is a constitutional right in this country. Therefore, the Inspector General of Police, you need to remember, you don't work for Ruto, you work for the people of Kenya.
If it is true you are completely disassociating yourself from this heinous act, why are you still holding that motor vehicle? Why did you torture the driver to Koimburi? Can you still claim that Honorable Koimburi abducted himself? We want to hold you to account, the IG, that you are aware what is happening. Your people are behind these processes. Your people are behind these abductions. And if they are not behind these abductions, come and answer us those particular questions we have put.